Umeme wa shilingi milioni 1 umetumika kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kwa kutumia reli ya kisasa ya SGR ambayo kwa mara ya kwanza imefanya majaribio mkoani Dodoma, ikiwa imebeba viongozi wa dini waliokuja kwa ajili ya maombi maalum ya kuombea taifa kuelekea miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo sisi tunashukuru sana tumefika hapa salama. Mlikuwa mnataka kujua kwamba safari imeendaje na vitu tulikuwa pamoja, safari imeenda vizuri, unless kwa wale ambao walikuwa hapa Dodoma. Lakini kwa maana ya safari ya kutoka Dar es Salaam tumetoka kwenye saa 9 kama na dakika 30 naye. Kwa hiyo kama kwenye saa 10 kasoro. Na tumefika hapa kwenye saa 1 kasoro. Kwa hiyo unaweza ukatoa masaa hapo, then utaweza kujua kwamba tumetumia masaa mangapi. Lakini safari nzuri, mjue kwamba bado tunafanya testing. Hatuwezi kuwa na full operation kwa maana kwamba tunaenda 100% designing speed. Kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro tumetumia kama dakika saa 1 kama dakika 21. Ya, kwa hiyo tumeenda vizuri. Lakini hizi testing tunazozifanya hizi, kesho tutarudi na viongozi wetu wa dini warudishe tena Dar es Salaam, lakini baada ya hapo zitaendelea. Ujue hapa tunafanya 2 in 1 au maybe 2 in 1 or 2 in 2. Tunafanya testing kwa maana ya track. Sehemu kubwa ya testing ya track huwa tunaita static test. Kutesti yale madaraja uwezo. Tunajua kwamba ina X-road 35, lakini kuna namna maengineer wana test kuhakikisha kwamba ubora wa madaraja ni mzuri. Tuna testi ubora wa makalavati. Na ndio maana pamoja na mvua zote zinazoonyesha hujasikia SGR imechukuliwa. Lakini reli yetu ya zamani nafikiri tumefunga mara nyingi tu mwezi mmoja nini. Kwa hivi vitu vyote vinakuwa sehemu ya test. Na tumeanza mwaka mmoja uliopita. Najua tunafikiri hata tumeanza mwezi huu, mwaka huu. Mwaka huu tumeanza kwa sababu tulikuwa tujapitisha nini ile treni ya umeme yenyewe. Na sababu kubwa ni kwamba tulikuwa hatuna vitendea kazi kwa maana ya vichwa na mabehewa. Kwa hiyo tunaenda vizuri sana, na jambo ambalo la msingi sana ni kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nafikiri wananchi hawajui kwamba hii ngoma ni nzito. Yani sio ya kuzungumza tu, unatakiwa utafute pesa. Umechukua 1,294,000 kwa umeme wetu wa kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Nafikiri ni mafuta ya nini? Mafuta, kitu ambacho ni cha ujumla. Umeme inakuwa ni cheap kwa maana ya operation energy. 1/4 ya diesel. Kwa hiyo ukitaka kujua ingekuwa diesel, just uipindue ile. Mahesabu sasa hapo jamani. Kwa hiyo kama ni 1/4 ya diesel kuna multiply ile 1/4 then unapiga multiplication. Ungejua kwamba umeme ungetumia kiasi gani. Tukifika Kigoma na Mwanza tutahitaji zaidi ya megawatts 880. Sasa megawatts 880 hiyo ndio umeme wa nchi fulani. Lakini zilikuwa inatumika kwa ajili ya reli. Kitu ambacho ni kizuri sana. Na naomba waandishi wa habari mripoti mambo ya TANESCO, kwa sababu TANESCO sasa mnaripoti kukatakata umeme, lakini ujue tumefika hapo kwa sababu ya TANESCO. Huo umeme huo wa TANESCO. Na nafikiri huko nyuma nisha kuelezea kwamba sisi tuna transmission yetu kwa watu wa Dodoma wanajua kwamba kuna transmission line tumejenga kwa ajili ya reli tu. Kwa hiyo tunachukulia umeme mwingine Morogoro, mwingine tunachukulia Kinyerezi. Na tunaenda kwenye main grid ili si tukose umeme hapa. Nchi nzima iko giza. Na kitu kimoja ambacho pengine nimalizie. Umeme tunatoa TANESCO. Mafuta tunatoaga wapi? Mafuta tunatoaga wapi? Hatuna visima vya mafuta hapa. Lakini wananunua kwa pesa ya aina gani? Dola, si ndio hivyo? Kwa maana yake, lakini energy tunayopata hapa tunatumia pesa ya Kitanzania, inarudi kwenye shirika la Kitanzania, na ndio maana ya kufanya uchumi kusaiko uchumi ndani ya nchi. Kwa sababu pesa zile tulikuwa tunakusanya za Watanzania tunapeleka kwenda kununua mafuta nje. Sasa hizo pesa tunakusanya za Watanzania tumewapelekea TANESCO ili waweze kuimarisha miundombinu mingine kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa taifa. Yes.